Habari ya saizi, mimi ni Samuel Magema, mtangazaji wako ndani ya Njia Media Online TV. Leo tumetembelewa na mtumishi wa Mungu hapa, lakini kabla hajajitambulisha natamani atusalimie kwa namna ya tofauti kidogo. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante, asante sana. Wosia wa baba unaniliza, mawosia yake yananiliza. Aye. Amen.
Amen. Hongera sana mtumishi.
Amen. Asante sana.
Hongera sana. Nadhani mtazamaji wetu umeweza kupata mpaka hapo, umeweza kuelewa kwamba ni nini kinaendelea. Natamani nifahamu kidogo kabla hatujaenda mbali sana. Natamani nifahamu kidogo historia ya baba kwa udogo.
Ndugu mtazamaji na ndugu mtangazaji, kwanza niseme Mungu awabariki kwa nafasi hii, lakini pia niseme asante kwa wewe unayetutazama na kuendelea kutufuatilia katika Njia TV.
Njia Media. Amen.
Mungu huwa anagawa kwa kila mtu tofauti tofauti. Aligawa kwa mtumishi wake, aligawa kwa wengine, amegawa kwa wengine. Kila mtu huwa na nafasi ya kwake katika kujenga mwili wa Kristo. Nafikiri Mungu alimpatia tu zawadi ya peke yake kwa wale ambao walikuwa wanamfahamu, na wale walikuwa wanamsikia, na wale waliowahi kukaa naye karibu. Nadhani Mungu alimpatia zawadi ya pekee, na shukuriwe Mungu kwa sababu zawadi ile haikuwa bure, ilikuwa faida kwa watu wa Mungu, faida kwa mwili wa Kristo Tanzania na nje ya Tanzania.
Amen.
Kwa niseme kwamba Mungu abarikiwe kwa sababu ya kile ambacho.
Amen. Amen. Turudi sasa kwako mtumishi wa Mungu. Kwanza watu watatamani wa kufahamu jina lako kamili. Sasa wewe ni nani?
Amen. Majina yangu naitwa Pastor Emmanuel Ephraim Mwansasu, ni uzao wa Bishop Ephraim Mwansasu wa kwanza. Niko hapa Dar es Salaam, Kongo Mombasa. Kanisa langu linaitwa Active Fellowship Church, niko chini ya baba yangu Bishop Mapendo Isumbe pamoja na Pastor Neema ambao makao makuu yetu yako Iringa. Mungu awabariki sana. Naamini tutaendelea kujifunza wote hapa kwa pamoja na kueleweshana vitu kadha wa kadha.
Amen. Hongera sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ilikuwaje sasa wewe nikikutizama naona bado ni kijana mdogo na natamani watazamaji wetu waweze kufahamu imekuweje mpaka umefika mahali sasa naona mtumikia Mungu. Je, umeingia tu kwamba sasa kwa sababu baba alikuwa huku au ilikuwaje? Natamani tupate historia yako kidogo hapo.
Nakumbuka wakati ninaona mzazi wangu akiwa anahubiri na kuimba. Binafsi nilikuwa napenda sana kuimba, sio kuhubiri. Nikawa namwambia napenda sana unachofanya, akaniambia wewe unacho. Nikaanza kujifunza, kimwona anafanya mazoezi nasogea na mimi nifanye mazoezi. Kuna kipindi tuko na babangu mdogo mmoja anaitwa Anania, naye pia alikuwa anapenda kuimba. Kwa hiyo tulikuwa tunakalishwa mimi na yeye tunaanza kuimba. Wenzetu wanakula chakula, sisi tunaambiwa tusile kwanza mpaka tuweze kuimba vizuri. Kwa sababu tulikuwa tunapenda, tulikuwa hatuumii. Kwa hiyo tukawa tunafanya, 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 tunafanya. Hatimaye Mungu akanisaidia kwa mara ya kwanza. Siku moja nikawa naimba wimbo wa kwangu ambao nimeutunga, naimba dunia dunia. Akaniambia hapana, usiimbe hivi, wewe una uwezo wa kuimba zaidi ya hiki. Sasa mbona baba ni kama haelewi nini napenda, mbona mimi naona wimbo mzuri na watu wananisifia lakini yeye anakataa. Nikaenda studio mara ya pili nikamletea, akakataa. Nikaenda mara ya tatu pia akakataa.
Mara ya nne nikaenda naye mimi pamoja na ndugu zangu wachache ambao walikuwa ni vijana wake.
Mm.
Nikaenda naye studio kwa Eki, kamuita Benja, nadhani watu wanamfahamu sana Benja Kinana, ndiye ametengeneza ile album ya Usia kushirikiana na Eki na pamoja na Fabrice Studio.
Mm. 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 Mm.
Nikaenda pale, baba akaniambia sasa nisikilize hichi nitakachokiimba ndicho ambacho natakiwa kukiimba, tengeneze muziki kufanyia mazoezi. Ni sawa. Maneno yalikuwa ni yale yale dunia, lakini yaliongezwa maneno machache sana ambayo binafsi nasema ilikuwa ni kumbukumbu tosha kwenye maisha yangu mpaka leo.
Mm.
Akaniambia imba hivi: dunia, dunia, dunia mama, dunia ina mambo mengi yaumizayo, wengine kuna njaa, wengine manyanyaso, wengine ni huzuni dunia.
Mm.
Kaona kama ni maneno rahisi sana,
Mm.
lakini nilipoenda kufanya mazoezi nikatoka, baadaye nikaenda kufanya ule wimbo kwa producer Enosh Hema ambaye yuko jijini Mbeya. Kufanya ule wimbo vizuri, nikamaliza.
Mm.
Siku ya kwanza naimba, nikamwona baba anasimama madhabahuni anacheza, nikashtuka sana. Sasa sio jambo jepesi, nikashtuka ni nini?
Mm. Mm.
Lakini yeye alikuwa ameniandikia beti moja, beti la pili nikamalizia, na mshukuru Mungu ikawa ndio key point ya kuanza kutumika katika njia ya uimbaji.
Mm.
Lakini jinsi ninavyoenda ikawa nazunguka naye, kwa sababu mimi ndo mtoto pekee ambaye nimezunguka naye kwenye mikutano. Hayuko mtoto wake mwingine yoyote yule wa damu ambaye amezunguka naye zaidi yangu.
Mm.
Sasa ninapoenda nikajikuta kuna tabia imeingia ndani yangu. Kila ninapomwona nahubiri nasikia kuna kitu kinachemka ndani.
Mm.
Ibidi nimwambie, akacheka sana, akaniambia kuna siku utaelewa nini kinatokea.
Mm.
Tukaenda, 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 mwisho wa siku
Kwa ulikuwa unasikia ni kama nawe unatakiwa uhubiri ila uelewi utahubirije.
natakiwa kuhubiri, mbona ni kama sielewi.
Mm.
Sasa automatic nikaanza kujikuta napanga viti kanisani, kwa sababu kipindi hicho nasikia hiyo hali, nilihama nyumbani nikaanza kulala kanisani.
Mm. Okay.
Oh, ninapolala kanisani nikaanza kusikia kuhubiri.
Mm.
So nikawa napanga viti, baada ikiisha napanga viti kanisani.
Mm.
Nadhani wale ambao wananitazama kunifuatilia, wanaonifahamu, ambao wameabudu sana pale Riverside baba yetu, wanaelewa hiki kitu nakiongea.
Mm. Mm.
Nikajikuta napanga viti kanisani, naanza kuhubiria vile viti. Ikawa jambo geni kwa wenzangu, lakini automatic mimi nafurahi kile ninachokifanya.
Mm. Mm.
Ikawa ndio mazoea na tabia ya kwangu. Na roho na jasho kabisa, nahubiria nini?
Okay.
Nahubiria viti.
Mm.
Lakini kumbe Mungu alikuwa ananipeleka kwenye mazoezi maalum.
Mm.
Nimefanya hivyo, nimefanya hivyo. Mwisho ukiniambia
Okay. Kwa hiyo wakati unahubiria viti, yani wewe unapohubiri unaona uko na watu
mimi naona niko na watu kabisa na nafurahi, moyo wangu unakuwa na amani nikifanya kile kitu.
na unasikia yani kabisa.
Sasa usifanye masiara, unahubiri ya viti, mwisho wa siku unasikia jasho inatoka kabisa, maana yake unafanya kazi unaona inatokea ndani.
Mm, mm,
Nikaenda, mwisho wa siku baba akapata taarifa kwamba Ima huwa anahubiri hapa asubuhi sana, usiku sana, anahubiria viti.
mm,
Sasa tunataniana pale vijana ambao tunalala pale kanisani, tunataniana, wewe unavuta bangi ndio maana unahubiria viti. Hamna. Kuna mahali unavuta bangi ndio maana unakuja unaziondolea kwenye viti, unaambia hamna.
mm, eh,
Nikajikuta mtu mwingine naye ameadapt ile tabia, naye akawa anafanya kile kitu, nikifanya mimi muda huu, yeye anafanya muda unaofuata.
mm, mm,
Tukaongezeka timu, tukawa watu wawili.
wawili.
Kile kitu kikaanza kututesa, tukaanza kujikuta tunaenda Ubungo pale, Ubungo Terminal, kabla haijabadilishwa stendi.
Mm. Unasikia sasa we kama kwenye viti ilikuwa vile, ngoja nikafanye live.
Tukaanza kuenda Ubungo Terminal, tunaenda na vile vispika vya kushika hapa, tunashika, tunaanza kuhubiria watu pale, tunahubiri Jumapili wanakuja kanisani.
Mm, mm,
Binafsi malengo yalikuwa mimi ni hubiri tu, sikuwa napenda uchungaji.
mm,
Na Chanzo kikubwa cha kutokupenda uchungaji, nilikuwa nikiona stress za uchungaji. Nilikuwa najua kwamba uchungaji ni stress sana.
Na ulikuwa unaona mzee ana changamoto anazokutana nazo.
Yeah. Naona ulikuwa nawalea watu, nimewakuza, lakini mwisho wa siku unamuumiza, unamwacha, unamwambia baba usipokee watu, anasema siwezi, ndio moyo wangu ulivyo sasa.
Mwisho wa siku unamuumiza.
Wakikuumiza hawa. Nakumbuka siku moja neno hili lilijirudia. Bishop wangu na baba yangu, lakini pia ni babu yangu ambaye amemlea baba yangu vizuri sana na ndiye aliyemzika Bishop Mpelwa Mwaisumbe, aliniambia neno hili akasema, usichoke kutengeneza watu kwa sababu kuna mtu aliwahi kukuumiza.
Okay.
Yule aliyekuumiza mwache, anayekuja anaweza kawa mzuri. Lile neno naye baba aliwahi kuniambia kwamba siwezi kuacha kutengeneza wengine kwa sababu wengine wameniumiza. Lakini lile neno nilikuta tena kwa sasa, hasa kile kitu kwa kinanipa ugumu. Mchungaji, kazi ngumu sana, siwezi kufanya,
Yaani sasa kuvumilia hivi.
siwezi. Lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu. Ukiniambia msikilizaji na mtazamaji, ukiniambia nikueleze zaidi kwamba niliingiaje kwenye uchungaji, sina majibu sahihi kwa sababu, lakini nilijikuta niko mchungaji na nilijikuta tayari ninahudumia watu, kwa sababu nilienda kwenye kanisa. Sijaanzia uchungaji kwa babangu mzazi. Nilienda kwenye kanisa kuimba. Nilipoimba, mtumishi wa Mungu akasimama, nakumbuka sana yule mtumishi akasimama pale madhabahuni akasema, namuona mtu ambaye ni mtumishi lakini anaogopa kuingia kwenye utumishi kwa sababu kuna vitu alishawahi kuviona. Ni kweli nilijua mimi ndo ninayesema, lakini sikusimama, nilinyamaza kimya.
Hapo hapo mtumishi wa Mungu, ulijuaje kwamba anakuambia ni wewe?
Ndiyo. Kwa sababu mimi nilikuwa na hofu kabisa uchungaji. Mtu alikuwa akiniambia uchungaji, nilikuwa nacharuka kabisa, naambia hapana, nitakuwa nahubiri tu, lakini sitaki kuwa mchungaji, sitaki kuwa na kanisa, kanisa sitaki. Kwa nini? Sitaki tu, sipendi. Alipoongea kwamba kuna mtu anataka kuwa mchungaji, ana kitu ndani lakini anaogopa kwenda kuanza kazi, iliniogopesha sana, lakini nikasema itakuwa yuko mwingine.
Ana utumishi. Sio mimi. Ila ile message ukaona imefika kabisa.
Imefika kwangu, maana hii imefika kwa mhusika. Niliyekaa naye pembeni ananifahamu, akasema ni wewe unazungumza. Hapana, sio mimi. Lakini nilikaa wiki mbili naenda pale kwa lile kanisa. Yule mchungaji akapata safari, akawa anataka aende Dodoma, ameitwa na askofu wake. Kwenye wale makanisa kuna utaratibu kwamba lazima aende na mchungaji mwingine aje pale. Akapiga simu makao makuu akasema, mimi nina kijana ambaye naabudu naye hapa, nitamwachia kanisa. Siku anaondoka akaniita akasema, Mungu ameniambia nikuachie kanisa wewe. Yaani mimi sijaelewa, Mungu ndo ameniambia, sio mtu mwingine, Mungu ameniambia. Na nimepiga simu makao makuu, hakuna kilichotokea, ameniambia sawa kama unamwambia.
Okay.
Na pale nilikuta wachungaji wengine.
Na hapo nitaka nijue mpaka anasema Mungu amemwambia kwamba akuachie wewe. Ulikuwa ni msaidizi wake pale kanisani au
Yaani sasa ndio maana muda nimekwambia, nikikwambia nimekuwa mchungaji kwa namna ipi siwezi kukueleza, kwa sababu mimi pale nilikuwa mgeni, lakini pia kulikuwa na wachungaji wengine. Mimi sikuwa msaidizi wake, sikuwa shemasi, sikuwa mwenyekiti, lakini mimi nilienda kuimba niondoke. Lakini nilienda pale 2 weeks, nilienda wiki ya kwanza, wiki ya pili akawa anasafiri, akaniita ofisini, ananiambia Mungu ameniambia nikuachie kanisa, mimi naenda Dodoma, naomba usikatae.
Ndani ya wiki mbili ulizokaa hapo.
Ndani ya wiki mbili.
Na wakati huo alikuwa anakufahamu kama mwimbaji au alishakuona ukiwa unahubiri?
Yes. Hajawahi kuniona. Sasa ilinipa ugumu mkubwa, lakini nilijikuta nasema nimekubali. Mshukuru Mungu, nilifanya ile kazi ndani ya mwezi mmoja, iliinuka kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Ilibidi niitwe makao makuu, na nilipopelekwa makao makuu, yule baba alinikumbatia, akaniombea, akanisimika, akanambia huyu ni mwanangu na amefanya kazi kubwa sana, tamani kumwamini na nimwachie afanye kazi. Baadaye nilienda Dar es Salaam wiki moja.
Ina maana alipokuachia huduma Baada ya hapo ukawa umefanya kazi ndani ya mwezi mmoja.
Ndani ya mwezi mmoja kama na nusu nikawa nimeitwa kule makao makuu.
Akawa moja kwa moja na kupeleka makao makuu.
Nilipoenda makao makuu Dar es Salaam, katika kipindi hicho kanisa letu lilikuwa pale Sokoine, geti la kuingilia magari. Sasa
Sokoine ya Mbeya.
Mbeya ya. Sasa nilipo
Okay. Na wakati unakabidhiwa ulikabidhiwa hapa Mbeya sasa.
hapa hapo Mbeya
Okay. Ilikuwa ni mwaka gani?
ni miaka 7 sasa.
Aha.
Miaka 7.
Kumbe umeanza muda mrefu kidogo utumishi.
Ya miaka 7. Sasa nilipoenda kule ilitokea bonus ya kiroho mimi naiita, ambayo sikuitegemea.
Lakini hebu hapo hapo mimi nikikutizama na kuona bado ni mdogo sana. Hiyo miaka 7 iliyopita wakati unakabidhiwa madhabahu ulikuwa na umri gani?
Maana nilikuwa mdogo zaidi.
Ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa mdogo zaidi.
Na ilikuwaje hapo? Yaani najaribu kukuangalia,
Yeah.
yani najaribu kufikiria kwa mafikirio tu ya kawaida kwamba watu wanaanza kuona huyu mtoto mdogo atuongoze, asimamie kweli, kuna mahali tutaenda au ndo utoto utaendelea hapa na nini. Na ulikuwa umeoa wakati huo?
Naweza nikajibu kwa mfumo huu kwamba Mungu ni wa ajabu sana. Mungu anapowekeza kitu kwa mtu, haijalishi umri, haijalishi ameoa, haijalishi level ya maisha ya kwake, anaweza kufanya mambo makubwa sana. Anaweza akaheshimika kuliko aliyeoa, anaweza akaheshimika kuliko mwenye elimu, kwa sababu ya kile Mungu alichokiwekeza, uzito wa kile kitu ambacho Mungu amekiwekeza ndani. So namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa mdogo kuliko hata wale niliowakuta pale, lakini hata wale niliowakuta pale wali appreciate kitu ambacho Mungu ameweka ndani.
Yeah.
Walikubaliana kwamba huyu anaweza kutuongoza. Kila mtu akiulizwa tumwachie nani huduma, anasema tumwachie. So nilipoondoka kwenda makao makuu, neno lilikuwa ni moja kwamba huyu amefanya kazi kubwa sana Mbeya, lakini Mbeya pana wachungaji wengi ambao wako kwenye lile kanisa. Huyu kuna mahali anatakiwa aende. Sasa niko madhabahuni nikaambiwa natakiwa niondoke Tanzania niende Nairobi. Kanisa la Nairobi halina mchungaji. Na wewe kwa kazi uliyofanya maana unaweza kufanya kazi kubwa Nairobi. Nikaondolewa, yani nikapewa siku 2, ya tatu natakiwa niondoke niende Nairobi. Nikatengenezewa kile
Na hiyo ilikuwa ilitoka oda moja kwa moja.
oda pale pale madhabahuni ilitolewa kwamba huyu anatakiwa aende Nairobi, mchungaji fulani shughulikia passport za kwake, siku fulani atakuwa aondoke.
Wakati huo alikuwa anaongea ni askofu mkuu au?
Yes, yani siku kwa sikuwa na neno lolote tena, ilibidi nikubaliane na nikajikuta tayari nimeshakuwa mchungaji.
Okay.
Nimeenda Nairobi nikapokelewa, nikaanza kufanya kazi pale Nairobi Makongeni. Nimefanya kazi pale karibia miaka 3 kwenda 4, nikawa narudi Tanzania.
Okay. Samahani kidogo, kabla ya kwenda Nairobi, ulikuwa umeniambia kwamba ulikuwa unafanya uinjilisti Ubungo na sehemu zingine Dar es Salaam. Dar es Salaam mpaka kuja kwenye utumishi Mbeya, ilikuwaje hapo katikati?
Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam na kuja Mbeya sio kitu kigumu, kwa sababu Mbeya mimi ni nyumbani, lakini pia Dar es Salaam ni nyumbani. Kwa kipindi nimetoka Dar es Salaam nilikuja Mbeya kwa ajili ya kusalimia wa ndugu zangu wa upande wa mama wako hapa. Kwa hiyo nilikuja huku kuja kuwasalimia, lakini katika kuwasalimia kule nilikaa kwa muda mrefu sana nikiwa hapa.
Nyumbani. Okay.
Nikifikiri kipindi hicho babangu alikuwa kusoma, lakini pia kuna mambo ya kifamilia ambayo yanaweza yakawa yanatokea, ila sasa tunasubiri sasa, huyu si ndio baba tunamsubiria, kwa hiyo ilibidi nije Mbeya mara moja.
Okay.
Nilipokuwa Mbeya ndipo haya yakaanza kutokea.
Okay, na ndio katika wakati huko hapa Mbeya na mazingira hayo, ndo ndani ya wiki moja mbili ukaenda sehemu ndo ukakutana na hicho kitu.
Yes. Yes.
Okay, sawa. Turudi Nairobi sasa.
Nimefanya kazi pale nikaheshimika, nikarudi Tanzania, ndani ya moyo wa kwangu na nilikuwa tayari moyo wangu, na kwa sababu mimi huwa naamini kitu kimoja kwamba amani ya moyo ndio Mungu mwenyewe. Niliposikia amani ya kurudi nyumbani, ilibidi nirudi nyumbani. Niliporudi nyumbani Ndipo nilipoanza sasa kusema nina uwezo wa kufungua kazi mwenyewe.
Okay.
Na mimi kwa watu wa Mbeya wanaonifahamu, nilianza kufungua kazi Isyesye.
Okay.
Nilianza kufungua Isyesye
Wakati huo sasa baba yeye yuko wapi? Yuko Dar es Salaam.
wakati baba yuko Dar es Salaam. Nikaanza kufungua kazi Isyesye.
Okay. Mm.
Nilipofungua nikamwambia baba, nimefungua kazi ya kwangu Isyesye.
Mm. Mm.
Alifurahia, na baadaye kwa kuwa yeye alikuwa busy sana, lakini pia mimi maono ya kwangu mimi sikuwa nataka babangu aje kanisani akiwa nikiwa na watu wachache.
Mm. Okay. Ukaona baba anaweza kanilipua hapa au itakuwaje?
Yes. Kwa sababu kile nilichofundishwa ninaamini hakitaki kubeba watu wachache.
Mm. Okay.
Kwa nikawa natamani baba aje wakati nina watu wengi, lakini pia nimetengeneza misingi mizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Na hapo hapo hiyo huduma ambako unafungua ya kwako, ulikuwa bado kwenye dini ile au ulikuwa kwenye dini ya baba? Ulikuwa
Hapana, mimi wakati nafungua hiyo sikuwa kwenye dini ile nyingine ambayo nilikuwepo.
Mm. Mm.
Kwa nilikuwa nimetoka, na nilikuwa nimetoka nilianza nikiwa chini ya, nilichukua tu uangalizi wa kivuli fulani nikitafuta wapi naweza nikakaa. Na kulikuwa na maswali mengi sana.
Okay.
Swali ambalo wengi wanajiuliza, kwa nini alikuwa hakai chini ya baba yake?
Yake.
Lakini niseme na kujibu kwa namna hii,
Mm.
binafsi nilikuwa najua kwamba mimi ni mtoto.
Mm.
Nikikaa nyumbani, mtoto akiwa nyumbani bado ni mtoto.
Yeah.
Lakini mtoto akitoka kwenda nje, maana yake amepevuka.
Yeah.
Ana uwezo wa kurudi nyumbani akiwa na heshima.
Yeah. Na hilo ni neno kubwa sana. Watumishi wa Mungu wa Njia Media Online TV, umeona hilo neno aliloliongea mtumishi wa Mungu hapa ni la kulishika sana na kuzingatia sana, kwa sababu watu wengi wanadhani kwamba kulelewa nyumbani ndio atakuwa vizuri zaidi, lakini hata Mungu mwenyewe ametuweka hapa duniani ili sisi wenyewe tupatawale na kupamiliki. Tukizungumzia habari ya kurudi kwa Baba, tunarudi kwenye ufalme wake. Kwa hiyo sisi tumepewa sehemu yetu ya kuitawala. Kwa mahali hapa ni pazuri, na ujue jinsi ya kujisimamia, using'ang'ane nyumbani. Twende mtumishi wa Mungu.
So yale maamuzi kwangu mimi yalikuwa mazuri.
Mm.
Japo unajua mzazi sio rahisi kumwachilia mtoto kirahisi yule aliyemtengeneza na kuwekeza kitu chake kikubwa pale.
Yeah.
Baadaye iliniletea shida kidogo. Baba akaniambia usifanye, njoo tuendelee. Nikamwambia hamna baba, nataka nifanye peke yangu kwanza.
Mm.
Namshukuru Mungu, baadaye baba ali appreciate kile ninachokifanya.
Mm.
Ukweli ni mzuri sana.
Mm.
Hakuwahi kuniambia ana kwa ana kwamba unafanya vizuri, nasikia au naona au naambiwa.
Mm.
Hakuwahi kuniambia hivyo, lakini wale aliokaa nao walikuwa wanakuja kuniambia kwamba baba yako anajivunia
Mm. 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 Nasema dogo kule anapiga kazi.
wewe, baba yako anajivunia wewe. So kile kitu kwa kinanipa nguvu.
Mm.
Sometimes kuna mtu ananiambia baba yako alikuwa anakusikiliza jana redioni.
Mm.
Jana alikuwa anakusikiliza redioni, tulikuwa naye mimi na alikuwa anakusikiliza redioni na alikuwa anafurahi sana.
Mm.
So kile kitu kwa kinanipa nguvu kwamba kumbe siko peke yangu.
Peke yangu,
Kile kitu kikaanza kunifanya kuwa na nguvu muda wote, kuona kwamba mimi ni jasiri na kuna watu ambao wako nyuma yangu na mzazi wangu yuko nyuma yangu, kwa sababu mimi nimetengenezwa na yeye.
wako nyuma yangu. Yeah.
So nilipoamua kufanya maono ya kwangu, namshukuru Mungu nimeenda nayo, lakini baba alipoondoka
Mm.
niligundua kwamba sina mtu hata mmoja. Yule aliyenilea amefanyaje?
Ameondoka. Kwa nini hapo hapo, kwa nini uligundua hauna mtu na wakati umetoka kwa baba unapambana na nadhani kuna watu pia ambao ulikuwa unatembea nao. Mm.
Nitoe mfano mdogo tu kwako wewe mtazamaji ambao unatutazama.
Mm.
Mtoto wa rais
Mm.
ana nguvu sana wakati mzazi yuko kwenye madaraka,
Yeah.
lakini akitoka ipo nguvu, lakini sio kama alikuwa nayo.
Okay.
Mzee wangu alikuwa ametengeneza jina kubwa, lakini mimi nilikuwa mbali. Kuna mahali pamoja nilikuwa mbali, kuna mahali kuna watu walikuwa hawawezi kunigusa kwa sababu wanasema huyu mtoto.
Ni sahihi.
Na kuna mahali kuna vitu nilikuwa navipata sio kwa sababu nina upako, hapana, ni kwa sababu huyu mtoto.
Mm.
Sasa alipoondoka, huwa nawaambiaga watu ni Mungu alinipa ufahamu wa kuelewa kwamba niko. Kuachana na maneno ambayo alinibariki wakati anaondoka siku ya Ijumaa, alinibariki, nitayazungumza hapa,
Mm. Mm.
lakini aliponibariki nikizani Mungu aliyekuwa anamtumikia akanipa ufunuo kuelewa kwamba nimebaki
Okay.
na sawa
Na samani kidogo hapo hapo, japo nitakurudisha nyuma kitu ambacho sikutaka tuzungumzie.
sawa.
Wakati mpaka baba anakubariki ulikuwa tayari unaelewa kwamba baba anaondoka au ilikuwaje?
Yeye alikuwa tayari shajua kwamba anaondoka.
Okay.
Kwa hiyo maneno alikuwa anaongea kwa sababu tayari kulingana na experience ambayo yeye ametufundisha, kwa alipoanza kutamka tu nagundua babangu anaondoka.
Mm. Okay.
Na yale maneno aliyonibariki hakuwahi kunitamkiaga tangia tunafanya huduma wote, tunalala chini kwenye miti, tunaenda kwenye huduma sehemu zenye ugumu, tunaenda wapi, hajawahi kunitamkia hata siku hiyo.
Mm.
Lakini siku ile akanitamkia, nikagundua baba anaondoka.
Mm. Okay.
Na alipoondoka, jambo lililokuja ni hilo tu, nimebaki yeah. Nani ambaye atasimama kama baba kwangu?
Mm.
Nakumbuka niliingia kwenye maombi kuomba kama Mungu nisaidie, mimi najua nimebaki peke yangu na wewe, nipe anayeonekana.
Mm. Mm.
Asili ya kwangu mimi sio mtu wa kuzogeleana sana na watu, japo mimi nasalimia kila mtu, lakini sio kila mtu anaweza kuwa karibu.
Okay. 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 Na hiyo ni kwa nini? Ni kwa sababu ya misingi ya baba.
Naweza nikasema sio misingi tu ya baba,
Mm.
pia anakuwa busy tu na kazi ya Mungu. Rafiki, kuna urafiki mwingine hauna ulazima,
Okay. Mm. Unakuwa hauna maana sana. Zaidi zaidi utakuwa umbea tu.
hauna maana sana. Tukajikuta baada ya kufanya kazi ya Mungu umeanza kumsema mtu, umeanza kufanya hivi, kushindana vitu vingine havina maana.
Mm. Au mnaanza kushindana vitu ambavyo havipo.
Sasa yaani uingie kwenye makosa ya ulazima, kwa wanaweka.
Mm. Mm.
Sasa neno la kwanza lilonijia lilijia neno la kwenda nenda Iringa. Iringa yupo nani? Iringa yupo baba ambaye amemlea baba yangu
Okay.
ambaye anaitwa Bishop Mpeli Mwaisumbe.
Mm.
Wale ambao wameanza kutufuatilia, nimetamka yupo chini ya Bishop Mpeli Mwaisumbe, kanisa la Christ Worship.
Yeah.
Familia hii ya Bishop Mpeli Mwaisumbe pamoja na Pastor Neema imekuwa baraka sana kwa baba tangia yupo hai mpaka analala.
Mm. Mm.
Ilinifanya kukumbuka wema ambao wamewahi kufanya. Nimekumbuka fadhila ambazo wamewahi kuzifanya kwa baba.
Na samani kidogo, watazamaji wanaweza wakatamani wajue hapo, walikuwa pia wakifahamu, ambao hawakufahamu mwendelezo mwingine hapo mbele, lakini hapo nyuma kidogo walikuwa wakifahamu kwamba mtumishi wa Mungu yuko chini ya marehemu Moses Kulola.
Alikuwepo kule yeye babangu mimi alikuwa mtoto wa EAGT.
Mm. Mm.
Lakini Mungu alimsaidia naye akawa askofu, akafungua maono yake ambayo ilikuwa inaitwa Hosana.
Okay.
Okay? Alipoingia kwenye Hosana, dini kwake ambayo inaitwa Hosana ipo mpaka sasa, iko pale Kimara, inaitwa Hosana.
Akafungua dini ya kwake. Okay.
Sasa kabla hata hajafungua Hosana, huu Bishop Mpeli alikuwepo akiwa kama baba mlezi wa maisha yake ya kiroho.
Mm. Okay. Okay. Sawa.
Sasa mimi nilipoenda, lengo la kwangu la kwanza nipate baba ambaye anaweza kunisimamia kiroho, kunikemea nikikosea, kunionyesha njia Kosa ndio.
Mm.
Lakini kuna wakati wa maumivu nipate faraja. Nimeona akisimama na babangu kwa vitu vingi sana, kwa macho, sio kwa maneno wala kwa macho.
Na kwa vitendo.
Nimeona tumekuwa tukikwama mahali, nimeona fedha zake zikitumwa, nimeona magari ya babangu yakiharibika, alikuwa akituma magari yake ili amchukue. Nimeona akimpa babangu magari kwa kumtoza fedha, na alimfanya kuwa familia. Na miongoni mwa watu ambao wanamuumiza mpaka kesho, anasema mtoto wangu hatakuja kufitika kwangu. Familia ile nzima ya Bishop Mpeli pamoja na Pastor Neema wana historia kubwa sana na Bishop. Kwa vile vitu vilinifanya niseme naenda Iringa. Nilipoenda Iringa niliongea neno moja nikamwambia mimi nimerudi nyumbani na muhimu. Na kama wao walimlea baba hawezi kushindwa kumlea. Namshukuru Mungu, yule baba alinipokea na aliniambia neno moja, wewe ni familia. Na hata ninapoongea hivi mimi niko chini ya kwake, siendi sehemu yoyote bila yeye kujua. Sio yeye ameniambia nimwambie, lakini mimi yule ni babangu
Okay. Sawa.
na niko pale chini kwa naweza nikienda Iringa mimi ni nyumbani.
Baba, ninaenda huku niombe.
Ni nyumbani kabisa na ninakuwa huru kabisa, kwa sababu Mungu alinipa amani kwamba huyu ndiye ambaye atasimama.
Sawa. Basi nataka turudi sasa pale ambapo ukawa umefungua huduma Isyesye. Baada ya hapo nini kiliendelea?
Nilipofungua huduma Isyesye na niliendelea na huduma, lakini mwanzo wakati nafungua huduma nilikuwa na rafiki yangu mmoja, nikamwambia mimi nafungua huduma Mbeya, lakini maono yangu sio kukaa So ninafungua, lakini hii huduma ni ya kwako, kwa usikae mbali na hii huduma, rafiki yangu.
Mbeya. Ukamwambia huyo rafiki yako.
Kwa nikaanza jenga hema, nikawa nafanya naye kazi pale, pata vyombo vichache. Nilipokuwa naondoka kwenda Dar es Salaam, mwacha pale na nikamwambia endeleza kazi. Kwa niseme niishie hapo tu kusema nilimwacha endeleze kazi ya Mungu.
Ya Mungu pale na
Kama huko sijui anaendeleaje, anafanya nini kanisa, yeye ndo anajua, lakini mimi nilishatoa sadaka kwa Mungu.
okay. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo ukarudi kwa baba ili upate mwongozo nini cha
Sasa baada ya hapo mimi nikarudi Dar es Salaam, na nilipoanza Dar es Salaam baba ameondoka, nikarudi Iringa na nikiwa tayari nina huduma. Kwa huduma ile nilienda kuikabidhi kwa baba yangu Bishop Mpeli Mwasumbi, kwa baba, huduma hii hapa ni kanisa la kwetu.
Okay.
Yes.
Okay. Sawa. Hapo nimeelewa kidogo, lakini bado sijapata sasa kwenye huduma hii iliyokabidhi kwa baba. Na kulikuwa na huduma ya baba huku. Hapa pia tunaweza tukapata kitu, kwa sababu baba tayari ana dini yake.
Sawa, ninaelewa na ni swali la watu wengi sana, sio wewe tu. Lakini nilijibu kwa mfumo huu kwamba hata wakati baba yuko hai mimi nilikuwa situmiki na baba.
Yeah.
Na yule mtu alikuwa anajua kutengeneza watu vizuri ambao wanaweza kusimamia maono. Pale wako wachungaji ambao Mungu amewaweka pale wanatumika. Lakini pia yuko mke wa kwake ambaye ni mama wa kwetu, yuko anatumika pale, anafanya kazi ya Mungu pale.
Okay.
Sasa hatuwezi tukasema mimi niende pale. Nikienda pale maana yake kule nilikoanza kufe ili niende pale. Na kwa sababu sisi tunafanya kazi moja, sikuona ulazima wa kukaa pale.
Okay.
Ulazima wa kukaa pale haukuwepo, niliona ni bora huku kuendelee au huku kuendelee. Mungu apokee utukufu.
Okay.
Yes.
Haukuona kama kuna umuhimu sasa kurudi pia kwenda kusaidiana na mama kuhakikisha maono ya baba yanaendelea kusimama vizuri?
Hapana, niliona wana nguvu kabisa, wanaweza kufanya.
Amen.
Yes.
Hii ni Njia Media, tuko na mtumishi wa Mungu hapa Emmanuel Mwansasu. Nadhani umesikia mengi mazuri ambayo pengine ulikuwa na maswali ya kujiuliza, ni Emmanuel imekuweje? Nadhani umesikia mengi na unaendelea kujifunza mengi. Usiache kusubscribe channel yetu ya Njia Media ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu wakati wote. Lakini pia comment, like na kushare. Tunakukaribisha ili uweze kuendelea kuwa mwanafamilia wetu. Tunaenda mapumziko mafupi, tutarejea baada ya muda kidogo. Mtumishi wa Mungu, sasa tuliona baba akiwa anaimba, lakini pia nimeona na wewe kuna namna unaimba.
Ndiyo.
Unawezaje kuliweka hili? Namna gani unafanya wewe utumishi wako kwa uchungaji wa aposto na uimbaji, unatembeaje hapo? Na je, bado unaendeleza kuimba au umeamua kukaa tu kwenye utumishi wa kuhubiri?
Hapana. Wale ambao walikuwa wanatufuatilia tangia mwanzo, nilisema mimi nilikuwa napenda sana kuimba. Kuimba naendelea. Kumanage vitu viwili vyote vinawezekana kwa msaada. Sababu kila kitu kina wakati wake.
Okay.
Na kama kina wakati wake, basi Mungu anatugawia muda kwamba muda huu ombea washirika, muda huu nenda kanisa. Kwa nina uwezo wa kumanage, uwezo wa kufanya kwa wakati sahihi ambao Mungu ameruhusu kufanya. Na nina amini wale ambao wanatusikiliza na kututazama katika TV waelewe kwamba muda sio mrefu wataanza kusikia kazi nyingi kabisa kutoka kwangu. Naamini watu wengi wana miss kwamba hivi uzao wa Mwansasu umepotea, umepotea. Unaendelea na uwezo. Na Mwansasu alizaa roho na kimwili. Tumshukuru Mungu kilichoendelea, wale wa kiroho wanafanya sehemu yao na wa kimwili wanafanya sehemu yao. Kwa tarajia makubwa ambayo Mungu ataenda kuyafanya, lakini pia ni nyimbo nyingi sana naenda kuziachia. Fupi sana zitaanza kutoka, na wale waliomisi ile ladha ya Ephraim Mwansasu wataipata kwa usawa.
Amen, amen. Swala za kizushi kidogo. Kwenye familia mko wangapi?
Kwenye familia yetu sisi tuko watu wanne.
Wanne.
Yes.
Ni wangapi mnaimba?
Sasa hili swali ni kama la ukorofi. Kila mtu nadhani wewe si umenipata mimi nitakuunganisha na wengine. Kwa kila mtu atasema kwa namna yake kwamba na mimi naimba, na mimi naimba, na mimi naimba. Ila mimi naimba.
Okay. Unaweza ukasema kwamba kwa sababu baba yetu alikuwa na hiki, pia kwenye familia hiki ni kitu.
Kuimba hawezi kukosekana mwingine anayeimba. Ila sasa kila mtu lazima ajisemee kwa sababu kuna mwingine anaimba anajifurahisha.
Okay.
Kwa kila mtu lazima ajisemee kwa nafasi yake kwamba mimi naimba na lazima nimesimama kwa ajili ya kulisimamisha ili jina lisipotee.
Kwa ajili ya okay.
Sasa kila mtu atasimama kwenye nafasi yake. Mimi nasimama kwenye nafasi ya kwangu, wengine wanasimama kwenye nafasi ya kwao, tunaendelea mbele. Yes.
Amina, amina. Ndugu mtazamaji, nimeambiwa kwamba utaona ile kitu tulikuwa tunaimisi tutaanza kuipata muda si mrefu, na ili mimi ni kuombe kabisa usije ukanigombanisha na watu. Kuna watu wengine wanasema ni hivi karibuni tu mtaanza kupata, lakini unakuta miaka inakatika. Unawahakikishia watazamaji
Ninawahakikishia na kusema hilo kwamba sasa hivi tayari tumeachia wimbo unaitwa Wosia wa Baba. Upo hewani kwenye mitandao ya kijamii yote upo.
ni video.
Kwa ni audio, utaipata ni audio.
Okay.
Kwa jina hili hili andika Emmanuel Mwansasu utapata huo wimbo, na kwenye hizo nyimbo ambazo ziko zingine nyingi pale utazikuta, lakini pia kuna vitu ambavyo tutaendelea kuvifanya vikubwa. Nadhani Mungu akitupa neema tutaendelea kujuzana zaidi na zaidi.
Okay. Na mtumishi wa Mungu alikuwa tayari ana mtembeo mkubwa sana Mwansasu. Tunaendeleza pale au na sisi tunatengeneza?
Kwa hiyo tuseme tu kweli. Yaani mpaka hawa watu wananiangalia hapa sio kwa sababu mimi nimetengeneza, kwa sababu nimetengeneza. Na kama ningekuwa natengeneza, maana yake hata wewe usingepata.
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa ngumu sana kupata, kwa sababu haunijui. Nini kimefanya unijue? Kwa sababu ya huyu alichotengenezea. Tukisema tunaanza cha kwetu ni uongo. Tunatembea mule alipotembea, fike mahali ambapo Mungu alikusudia hii neema ya jina hili ambalo liliwekwa kama zawadi iende mahali fulani, lakini kwa msaada wa Mungu. Ikiwa Mungu ana nafasi ya kutuongezea jambo lingine, na ninaamini Mungu ameweka vitu vingine atavifanya viende push, lakini aliyetutengenezea avipush viende mbele, lakini aliyetuongezea, alitupa nafasi ya kuanza kuvionyesha ni huyu ambaye tayari alikuwa ameshaonekana.
Okay. Aisee, ninashukuru sana. Nikikuangalia mtumishi wa Mungu ninakuona ni mtu una hekima sana. Una hekima sana, kitu ambacho nadhani ni zawadi kama unavyosema kwamba neema ile, lakini pia ni zawadi kutoka kwa baba. Maana nakumbuka baba alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana. Naiona hiyo kitu kwako pia kwa nguvu sana. Kwa sababu angekuwa mtu mwingine hata tulipopiga simu kwamba tunakuhitaji, angesema unajua, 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 lakini kwa unyenyekevu wako sisi tunashukuru sana na tunaendelea kuona ile neema ya Mungu ikiendelea kutembea juu yako na juu ya familia kwa ujumla. Na wewe ni mtoto wa ngapi kwenye familia?
Mimi mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza. Okay. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Tumefurahi sana kuwa na wewe hapa, na watazamaji watupenda kujua tu sasa unapatikana kwa platform zipi, na wakitaka huduma, na kwa sasa huduma yako inapatikana wapi? Yani muda wote unakuwa unapatikana wapi kwenye huduma? Karibu.
Amen. Mungu akubariki sana ndugu mnayenitazama. Majina yangu mimi naitwa Pastor Emmanuel Ephraim Mwansasu. Nipo pale Ukonga, Mombasa, barabara ya Ng'ombe, tawi la Yanga. Fika pale tu ukiuliza kwa Nabii Emmanuel au Pastor Emmanuel au Apostle Emmanuel au mwalimu, jina leo utasikia wewe kuuliza, utalikuta hapo na utahudumiwa kila siku kuanzia saa 4. Na kuwepo pale kanisani, napokea mtu mmoja mmoja na kumhudumia mtu mmoja mmoja. Ibada zetu ni siku ya Jumanne na Ijumaa, Jumapili saa 3 mpaka saa 7:30 watu wamaliza ibada. Watu wa dini zote tunasema pale nyumbani kwetu. Mungu awabariki sana sana. Ukitaka kunifuata kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na sehemu zingine, utaandika Emmanuel Mwansasu, utanipata hapo. Kwenye YouTube channel yangu andika Emmanuel Mwansasu, utanipata hapo na utapata nyimbo pale, na kuna baadhi ya clips za mahubiri ziko pale na shuhuda ambazo Mungu anafanya kubwa katika hema ya kukutania Atlas Fellowship. Namba zangu za simu ambazo unaweza kunipata iko namba moja tu. Namba hii ni 0673 22 6662. Namba hizi utanipata muda wote, tuma message, piga simu, nitakuhudumia na nitakupokea simu. Mungu akubariki, nikutakie utazamaji mwema katika TV yetu pendwa kabisa ya Njia TV. Mungu akubariki. Hapa usitoke kuna mambo yako.
Amen. Hii ni Njia Media. Usiache kusubscribe channel yetu na kuendelea kuwa wa kwanza. Tunakukaribisha uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Comment yako ni ya muhimu sana. Like, share, utabarikiwa na Mungu. Kwaheri kwa sasa.